Tunaanzia hapa ambapo tunamwona mwanadada na mshikaji mmoja, kila mtu akiwa anajiandaa kwenda kwenye mishe zake. Mwanadada anaonekana akiwa na haraka kinoma, maana alikuwa fasta kwenye kila jambo analolifanya. Upande wa pili tunatambulishwa kwa mshikaji mmoja anaitwa Abel. Huyu jamaa ni software engineer kwenye kampuni moja hivi ya usanifu majengo kwa njia ya teknolojia. Akiwa anatambulisha kazi yake kwa bosi na wateja pale ofisini, bosi anamzuia kuongea maneno fulani hivi. Mshikaji ana mind kinoma. Huko ofisini bosi anaongea maneno kibao sana juu ya mshikaji kuhusiana na kile kilichotokea wakati wa presentation. Anamwonya jamaa na kumwambia afuate mambo yanayostahili, maana yeye ndio kichwa kwenye hii kampuni. Jamaa anarudi kwenye space yake kule ofisini, amemind kinoma sana kuhusiana na mambo aliyomwambia bosi. Huku washikaji zake wakisogea na kumwambia, we mzoee tu kaka, huyu ndo bosi wetu. Upande wa pili tunamwona mwanadada anaitwa Bianca. Yupo kazini kule kwenye kituo cha watoto yatima. Kama kawaida wakiwa na furaha wakiendelea kucheza na wale watoto. Wale watoto wanaonekana wakimpenda sana Bianca. Anaingia kwa bosi wake, anaelezwa mambo yanaendelea kituoni hapo. Hali sio nzuri. Kituo kinaweza kufungiwa maana tunadaiwa pesa nyingi sana. Inatupasa tulipe naira milioni 15 ili kituo kiendelee kubaki mikononi mwetu. Ikifika usiku, huyu mwanadada Bianca huwa ana kazi nyingine. Yeye ni entertainer wa mitandaoni ambapo mtu anatakiwa kuwa memba ili aweze kupata hiyo huduma. Wanakupigia video call ili uweze kuburudika. Bianca alikuwa ni mwanadada anayejiheshimu sana, kwa hiyo alikuwa anashindwa kufanya baadhi ya vitu wanavyovitaka wateja kwenye ile app. Hiyo app inaitwa Fans Alone. Kutokana na uoga wake, wateja wengi wakawa wanamkimbia, lakini mwisho wa siku akapata mteja mmoja, na huyo sio mwingine ni Abel. Jamaa anapenda sana kuchati, kwa hiyo hakuweza kuzungumza na Bianca, akawa anaongea kupitia text. Akaanza kuhudumiwa pale. Kipindi huduma inaendelea, umeme ukakatika kwa bidada Bianca. Bianca ikabidi afanye mpango wa kuweza kumrudia mteja wake. Ikabidi aende kugonga kwa jirani yake ili aweze kupata umeme. Akamgongea Abel. Abel akafungua mlango. Bidada Bianca akamwomba kuweka vitu vyake chaji. Then akaomba kutumia washroom. Akaenda na akapiga picha na kumtumia Abel kama mteja wake ili aweze kuondoka online maana atamrudia tena. Asubuhi yake Bianca anakutana na Abel then anamsalimia na kumwomba radhi kwa kilichotokea jana. Anampatia keki kama zawadi. Huyo Abel sio usiku wala mchana, kila muda yupo kwenye ile app. Anavyotoka kwenda jobu akampa lift bidada Bianca mpaka ofisini kwake. Kipindi anashuka akawa amesahau simu. Kwa hiyo Abel akampelekea dem simu yake. Na baadaye Bianca akamcheki Abel kumshukuru kwa kitendo alichokuwa amekifanya hapo asubuhi. Ofisini sasa Abel na wanaye wanapeleka proposal nyingine tena kwa bosi. Bosi hawaelewi, anafoka tu tena anawarudisha tena. Baada ya kurudi sehemu wanazokaa wakaanza kulalamika. Bosi kila muda anawakataa tu. Jamaa anapokea text kutoka kwa bidada Bianca akimwalika kwenye birthday party yake jioni na anaomba Abel awepo. Abel anaamua kuandika proposal yake binafsi na kuwapa wanaye waipitie waone kama kuna kitu wanaweza kufanya. Kwenye party Bianca anaamua kumchangamsha Abel kidogo. Jamaa akimwangalia vizuri namna anavyocheza, anamkumbuka ule dem kwenye ile app. Wakati wanarudi nyumbani, dem alikuwa amelewa sana, kwa hiyo Abel ikabidi amsindikize mpaka room kwake. Kufika pale, jamaa anaona mazingira yale yale kama anayaona kwenye ile app na yule dem. Kurudi kwake akaanza kumpekua picha za yule dada, akakuta kila kitu kinafanana kama alivyokiona kwenye ile nyumba. Akajua yule dem ni Bianca. Akaamua kumcheki dem ili aweze kuongea vizuri hiyo baadaye. Walivyokutana sasa, kila mtu anashindwa nini cha kumwambia mwenzake. Baada ya hapo, dem akapokea notification kwenye ile app kwamba anatakiwa kwenda live, muda wake umefika. Fika kule mteja wake ni yule yule Abel. Huku kituoni wale wanaodai madeni ile naira milioni 15 kila siku wanakuja. Abel anaamua kumtoa out jirani yake waweze kuenjoy kidogo. Kesho yake Abel anatoa pesa kukisaidia kile kituo. Baadaye wakati wanapiga story, Abel akataka kujipakulia minyama hivi, mara simu ikaita, demu akaondoka. Demu anakutana na Habibu, mshikaji alimpigia simu muda ule akiwa na Abel. Ni kama wana mahusiano hivi. Usiku wakati story zinaendelea, Bianca akaamua kujiongeza tu, maana Abel alikuwa yupo slow kinoma. Kilichofuata hapo basi ni minyama tu. Ofisini bosi anamfukuza kazi Abel baada ya kugundua mipango yake ya kufungua projekti mpya nje ya ofisi. Huku kituoni Bianca anaonyeshwa kitabu kilichochora picha zake. Abel alikuwa amechora picha za yule dada ambaye ana perform kwenye ile app. Bianca akarudi kwa hasira, ulikuwa unajua muda mrefu lakini ukaamua kunificha. Wakati Bianca yupo live kwenye ile app, akavamiwa na mshikaji mmoja akataka kumbaka, lakini Abel akawahi na kwenda kumsaidia. Kesho yake ndio story iliyobamba huko IG. Mwalimu wa kituo cha watoto yatima akiwa anafanya kazi za ovyo. Huku mwanae Abel anamuonesha tangazo la ndoa la Bianca pamoja na Habibu. Huku tunamwona Bianca hata kwenye tendo hana hisia kabisa, kisa Abel. Siku ya ndoa hana furaha kabisa. Wakati shughuli za kukamilisha ndoa zikiendelea, Abel anafika, anazuiliwa na walinzi kuingia ndani, then anaanza kupokea kichapo, lakini Bianca anasogea pale na kumwondoa Abel. Baada ya hapo, kila mmoja anakiri kwamba anampenda mwenzake. Huu mzigo unakwenda kwa jina la Hey You kutoka kipande kile cha Nigeria. Shukrani sana kwa wale walionipa sikio mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Captain of Black Miss Mansur Cast.